Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe ni 1 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2023, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Hiki ni kipindi chako cha Amka na Magazeti. Leo hii katika Amka na Magazeti tunaanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Chongolo ataka somo la kompyuta sasa liwe la lazima. Okay, hiyo taarifa utaipata katika kurasa wa 6. Huku nako Samia na miaka miwili ya mageuzi kivuli cha Magufuli. Okay, na Mwananchi bado inatujuza kwamba Mbowe asema kwamba hawachoka kuongoza kishindo cha Rema Arusha. Okay, naam, taarifa utaipata ukurasa wa 17. Huku nako kanisa lililonajisiwa rafungwa kwa muda. Ni lipi na imekuwaje? Ni hiyo taarifa kutoka kule mkoani Geita ambako viongozi na waumini wa kanisa kuu la Kiaskofu jimbo la Katoliki la Geita wameanza maombi maalum ya siku 20 kwa ajili ya toba na utakao utatua tukio la uvamizi na ubadhirifu wa vifaa na maeneo matakatifu uliotokea kanisani hapo. Mambo hayo yanayokuja baada ya kanisa hilo kukamilika na kuharibiwa mali katika maeneo mbalimbali. Okay, kanisa linalojisiwa rafungwa kwa muda. Huku nako siri migogoro ya vigogo serikalini ni kuwahusu mawaziri, manaibu wao na makatibu wakuu kupuluana licha ya kuonywa mara kwa mara. Watendaji wazoefu Wizara ya Utumishi, wasomi waeleza kiini cha tatizo na jinsi ya kuepuka naro. Okay, na huku nako Mwinyi ajibu mapigo ACT Wazalendo asema ni uzushi. Okay, na katika hoja ya Marato ni Dr. Slaa akumbuka shuka kumekucha. Taifa nao pia taipata kurasa wa 4 mpaka wa 15. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambayo nalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu linaanza kwa kutupasha kwamba Dr. Mwinyi ajibu hoja nyeti zilizoibuliwa na ACT Wazalendo. Okay, ni hoja zipi? Zama ndani katika kurasa wa 4 gazeti lako la Nipashe utapata taarifa kiundani zaidi. Hapa Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele inasema kwamba acheni hofu, huyo ni Nape awataka wanahabari kumsaidia rais kufichua madudu. Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Naye Rema kutua nchini bila mke na watoto. Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba hiyo ni Pep Guardiola, Manchester United sasa wanarudi. Okay, huku nako Mo anika sababu kumteua Try Again. Nayo Dar es Salaam Yanga African yashusha pongezi Simba Sports Club ni kwa ilichokifanya Uganda, ya mwahidi Rais Samia Lil Bamako hawatoki kwa Mkapa. Okay, na Majira gazeti lako huru la kila siku na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Tanzania WB za saini mikataba mkopo msaada ya trilioni 1.332. Okay, huku nako EU yatoa ya moyoni serikali ya Samia, yaridhishwa na hatua zinazochukuliwa kuboresha haki za binadamu, demokrasia, utawala bora na uhuru wa kuongea. Okay, nam hiyo inapendeza. Huku nako serikali yaongeza fedha za kugharamia barabara.
Majira tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, anasema kwamba try again aureta tena Simba Sports Club aidi makubwa zaidi. Mo ateua wajumbe wanne wapya, Robertino kudiri na washambuliaji. Okay, Yanga nayo yatua da ya muahidi rais mazuri zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba wachumi wataja manufaa wizara ya uwekezaji, huku nako walimu 78 matatani kugushi nyaraka NHIF. Taifa na kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 3. Hapa nasema serikali yaanika matumizi ya trilioni 1 afya maji safi. Okay, na kunako system yatoa agizo TIC kuboresha uwekezaji, nayo kanisa lililoharibiwa kunajisiwa rafungwa. Okay, taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa nasema kwamba Harmonize kuja na remix ya single. Okay, kunako Yanga yanogewa na fedha za Rais Samia. Kunako try again aendelea kura Simba Sports Club. Okay, Uhuru ukweli daima ndo gazeti ambayo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba mke na mume wanaotuhumiwa kuua waendelea kushikiliwa. Okay, huku nako usio ya jua majeruhi ajali ya mwendo kasi. Hiyo ni wakati hali ya majeruhi wa ajali ya gari la kampuni ya wakala wa barabara yaendayo haraka DART maarufu kwa mwendo kasi, ambaye ameweza kuelezwa katika taasisi amelazwa katika taasisi ya tiba ya mifupa. Okay, hiyo ni sio ya jua majeruhi ajali ya mwendo kasi. Taarifa kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 5. Hapa inasema kwamba kasi ya Rais na Dr. Samia yaikosha WB, hiyo yatiliana saini ya Tanzania ku makubaliano ya mkopo ya shilingi trilioni 1.264 yenye masharti nafuu, ila shilingi bilioni 68.79 ni msaada kutekeleza miradi ya afya mama na mtoto, maji, usafi na mazingira. Okay, kunako Rais Mwinyi apangua hoja za ACT Wazalendo kule Zanzibar. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba moja kwa moja matokeo iliyopata Yanga katika mechi iliyopita dhidi ya Lille Bamako. Okay, hivyo Musonda na Mayele watangaza vita. Na kunako Messi atwaa tena tuzo, naye album ya Navy Kenzo ipo hewani. Bila kusahau Mo achambua try again Simba Sports Club. Okay, Jumatano hii ya leo mezani na kutangaza lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, na yenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba kishindo cha bandari Tanga, Samia kufumua serikali, apanga kufanya mageuzi makubwa ili kuleta ufanisi zaidi serikalini, hivyo arejesha semina, aelekezi sasa viongozi kupikwa kule Arusha. Msajili wa hazina, tume ya mipango na kituo cha uwekezaji kuhamishiwa ofisi ya rais. Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Samia kufumua serikali, hicho ni kishindo cha bandari kule Tanga. Okay, nice. Slaa aibua mjadala CCM na Chadema, Mbowe kuongoza mapokezi ya Rema hii leo. Okay, na Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti la hapa mezani yenyewe. Kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba Yanga yashusha mtaalamu Dar es Salaam, atua na faili la Bamako, kocha Mazembe aipeleka robo fainali Kafu. Bila kusahau katika shirikisho Afrika, Dar es Salaam Yanga African versus Bamako, ambao mtara utapigwa siku ya Jumatano tarehe 8 Machi saa 1 kamili pale kwa Mkapa.
Okay, naam. Bila kusahau kwenye kombe la FA kesho ni Simba Sports Club versus African Sports ambayo game itapigwa saa 1 kamili, saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Uhuru. Naye kocha auza siri za Vipers, mabosi waanza vikao, Mgunda afunguka. Okay. Huku nako bosi wa Simba apewa nondo tano. Ni zipi? Ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Bila kusahau katika ligi kuu England leo siku ya Jumatano ni Arsenal versus Everton ambao mtanange utapigwa saa 4 dakika 45 usiku katika viwanja vya Emirates Stadium. Okay, naam, hayo ndo magazeti tunakuja siku ya leo, siku ya Jumatano ikiwa tarehe 1 kabisa mwezi ni wa 3 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.